I present my wife.
Naomba niwajulishe kwa mke wangu.
Honey, this is Brother Leroy and Paul Kopp of Los Angeles, California.
Mpenzi, huyu ni ndugu Leroy na Paul Kopp wa Los Angeles, California. Nafurahi kuwa nanyi nyumbani kwetu, ndugu Kopp.
Delighted to have you in our home, Brother Kopp. Brother Branham, in your two great campaigns at Los Angeles, at Calvary Temple, we noticed that the Lord Jesus Christ worked with you in a very special manner with these marvelous gifts, discerning of the spirits of men's hearts, as well as sicknesses of the body and the signs, healing and miracles that were wrought.
Ndugu Branham, katika miamsho yako miwili mikubwa huko Los Angeles, katika hekalu la Kalvari, tuliona kwamba Bwana Yesu Kristo alikutumia kwa njia maalum sana, kwa karama hizi za ajabu sana, kutambua roho za mioyo ya watu na magonjwa ya miili yao na ishara na maajabu yaliyofanywa.
We thought it was wonderful.
Ilipendeza sana.
We're interested, Brother Branham, in hearing more about this unique ministry that God has given you.
Tunataka ndugu Branham kusikia zaidi kuhusu huduma hii ya kipekee ambayo Mungu amekupea.
Very well, Brother Kopp.
Vema sana ndugu Kopp. Hebu turudi mwanzoni.
Let's go back to the beginning. I was born in eastern Kentucky in a little log cabin near Burkesville, Kentucky.
Nilizaliwa Kentucky Mashariki, katika kibanda kidogo cha magogo karibu na Vaughnsville, Kentucky.
The morning of my birth, I'm told of my parents
Asubuhi niliyozaliwa, ninaambiwa na wazazi wangu ya kwamba kulikuwa na nuru iliyoingia chumbani na kuning'inia juu yangu.
that there was a light came into the room and hung over me.
Watu wangu hawakuwa watu wa dini,
My people was not a religious people. They did not go to any church.
hawakwenda kwenye kanisa lolote. Bila shaka hii iliwashangaza sana.
Of course, this caused quite a stir among them. It's followed me all the days of my life.
Imenifuata maishani mwangu mwote.
Recently, they took a picture of it in the scientific world, as shown here.
Hivi majuzi waliipiga picha katika ulimwengu wa kisayansi kama inavyoonyeshwa hapa.
You're probably familiar with this picture.
Labda mnaifahamu picha hii.
It was proven by science that it was the only supernatural being that was ever scientifically photographed.
Ilithibitishwa na sayansi ya kwamba kilikuwa ndicho kiumbe cha kipekee cha kimbinguni kilichopata kupigwa picha kisayansi.
To my opinion, it's the same angel of God that followed the children of Israel
Nionavyo mimi ni malaika yule yule wa Mungu aliyewafuata wana wa Israeli
from Egypt unto Palestine.
kutoka Misri kuingia Palestina.
You know, as a scholar yourself, that was the angel of the covenant, none other than our Lord Jesus Christ.
Unajua, kama msomi wewe mwenyewe, huyo alikuwa ni malaika wa agano, si mwingine ila Bwana wetu Yesu Kristo. Na alipokuwa hapa duniani akidhihirishwa katika mwili, yeye hakudai kuwa mtu mkubwa.
And when here on earth, manifested in flesh, he did not claim to be a great person. He said the Son can do nothing, just as the Father showed
Alisema mwana hawezi kufanya neno, ni vile tu Baba anavyomwonyesha.
it. In St. John, the 5th chapter, perhaps you're acquainted with it, the scripture,
Katika Yohana Mtakatifu mlango wa 5, labda unalijua andiko hilo. Yesu alipitia kwenye birika hili lililojulikana sana la Bethsaida.
Jesus passed through this famous pool of Bethesda. He found many crippled people there, blind, halt, lame, waiting for the moving of the water.
Aliwaona watu wengi viwete pale, vipofu na waliopooza, walemavu, wakingojea maji yachemke.
It was strange that he just ministered to one.
Ajabu ni kwamba alimhudumia mmoja tu, bali kama utaangalia, alijua mahali mtu huyo alipokuwa.
But if you'll notice, he knew where that person was. The Father had shown him.
Baba alikuwa amemwonyesha.
He healed this one. Perhaps he wasn't crippled.
Alimponya huyu. Labda hakuwa kiwete, alikuwa tu amelala kwenye godoro, bali Yesu alimponya.
He was just laying on a pallet. But Jesus healed him. And then farther in the chapter we find about the 19th verse that he was questioned by the Jews.
Halafu basi hapo mbele katika mlango huo tunaona yapata kifungu cha 19 kwamba Wayahudi walimswali.
Perhaps it would be questionable today.
Labda lingeswaliwa leo, ni kwa nini Mungu angepita mahali ambapo watu hao wote walikuwa viwete na walipooza, vipofu, wala hasiwaponye wote?
Why God would pass through a place where all those people were lame and halt and blind and would not heal them all. But here I'll quote his words.
Bali hapa nina yanukuu maneno yake.
He said, Verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing of himself, but what he sees the Father do, this doeth the Son likewise.
Yeye alisema, amin amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda, ndilo atendalo mwana.
Then according to his own word, his ministry was based upon
Basi kulingana neno lake mwenyewe, huduma yake iliwekwa msingi juu ya maono kutoka kwa Baba yake.
visions from his Father. Would not be strange then that his ministry should be carried on, as he promised his disciples.
Lisingekuwa ni jambo la kigeni basi kwamba huduma yake inaendelezwa jinsi alivyoahidi wanafunzi wake, mambo nifanyayo mimi ninyi nanyi mtayafanya, makubwa kuliko haya mtayafanya, kwa kuwa ninaenda kwa Baba yangu.
The things that I do shall you do also. Greater than this shall you do, for I go unto my Father. He said, A little while and the world seeth me no more.
Yeye alisema, bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, bali ninyi mtaniona, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, hata ukamilifu wa dahari.
Yet ye shall see me, for I'll be with you, even in you, to the end of the world.
Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. I believe it's a confirmation in this last days of the resurrection of Jesus Christ living among his people, performing the same signs and wonders that he did when he was here on earth.
Ninaamini ni thibitisho katika siku hii ya mwisho la kufufuka kwa Yesu Kristo akiishi miongoni mwa watu wake, akifanya ishara zile zile na maajabu aliyofanya alipokuwa hapa duniani.
At the age of 7, we moved from Kentucky to Indiana, up the road a bit from where we live now.
Kwenye umri wa miaka 7, tulitoka Kentucky tukahamia Indiana, mbele kidogo barabarani karibu na mahali tunapoishi sasa. Tulibeba maji yetu kutoka kwenye kisima yapata urefu fulani wa jengo la mji, nadhani nyuma ya nyumba hiyo ya kale ya mashambani.
We packed our water then from a well, some city block, I suppose, behind the old country home. One beautiful September afternoon, while coming from the pump with some water, there was a stately poplar tree stood about halfway between the pump and the home.
Alasiri moja nzuri ya Septemba, nikitoka kwenye mfereji huo nikiwa nimebeba maji, kulikuwa na mti mkubwa wa popla kati ya mfereji nyumbani. Nilipopita pale, kulikuwa na upepo wa kisulisuli humo mtini, tunaoita hapa upepo wa kisulisuli.
Passing by there, there was a whirl of wind in the tree, what we call here a whirlwind.
Mbona halikuwa jambo la kigeni wakati huu mwakani katika sehemu hii nchini, bali ulidumu mtini, haukuondoka.
Why, it was nothing odd for that time of year in this part of the country, but it remained in the tree. It didn't leave. I stopped to see what it was.
Nikasimama nione ni kitu gani.
And a voice spoke from it saying, do not ever smoke or drink or defile your body in any way, for there will be a work for you to do when you get older.
Ndipo sauti ikanena kutoka kwake ikasema, usivute sigara kamwe, wala kunywa pombe, wala kuuchafua mwili wako kwa njia yoyote, kwa kuwa kutakuwako na kazi utakayofanya utakapokuwa mtu mzima.
Frightened.
Ati kuogopa?
That's not a word for it.
Halitamkiki.
I ran home quickly, telling my mother that a man spoke to me out of a tree.
Nilikimbia nyumbani upesi nikamwambia mama yangu ya kwamba mtu fulani alisema nami kutoka mtini. Vema, alidhani nilikuwa na wasiwasi akanilaza kitandani.
Well, she thought I was nervous. She put me to bed. But from then on, visions begin to come.
Lakini tangu wakati huo maono yalianza kuja, na hili linaponijia husababisha ono.
When this comes up on me, it produces a vision. I'm able to tell people what's wrong with them, what they must do in life, and the sins that they are holding back in their life.
Ninaweza kuambia watu shida zao na yale wanayopaswa kufanya maishani na dhambi wanazoficha maishani mwao.
At the age of 37,
Nikiwa na umri wa miaka 37, usiku mmoja nilikuwa nikiomba chumbani mwangu, na nilipoamka niliona kulikuwa na nuru sakafuni.
one night I was praying in my room. And when I raised up, I noticed there was a light on the floor.
Na nikiangalia kote kuona mahali ilipotoka, ilikuwa ikitoka juu.
And looking around to see where it come from, it was coming from above.
Nguzo ya moto ilikuwa ikining'inia juu yake kidogo na ilikuwa ikimulika sakafuni.
The pillar of fire hanging just above was throwing the light on the floor. I heard someone walking.
Nilimsikia mtu fulani akitembea, nikaangalia, kulikuwa na mtu aliyekuwa akija chumbani.
I looked coming through the room. Coming into this light came a man.
Akiingia kwenye nuru hii. Katika umbo la kibinadamu angekuwa na uzito wa karibu ratili 200.
And human figure, he'd be about 200 pounds of weight.
Alikuwa na nywele nyeusi zilizofika mabegani mwake, uso wa rangi ya mizeituni, alikuwa miguu mitupu.
He had dark hair to his shoulder, an olive complexion. He's barefooted.
Hakika niliogopa.
Of course, I was frightened. And he said to me, fear not.
Akaniambia, usiogope.
And as soon as I heard that voice, I knew it was the same voice that had always spoken.
Mara nilipoisikia sauti hiyo, nilitambua ilikuwa ni sauti ile ile ambayo daima ilisema nami, bali ndiyo mara ya kwanza kumwona katika umbo la kibinadamu.
But the first time I'd ever seen him in human form. And he said, I'm sent from the presence of God to tell you that you're to pray for sick people.
Akasema, nimetumwa kutoka mbele za Mungu kukwambia kwamba inakupasa kuombea wagonjwa.
Great signs and wonders will be following your ministry, and you'll be praying for kings and monarchs and so forth.
Ishara kubwa na maajabu zitafuata huduma yako, nawe utakuwa ukiwaombea wafalme na watawala na kadhalika.
Well, I told him I was a poor man.
Vema, nikamwambia nilikuwa maskini, sikuwa na elimu, nisingeweza kufanya kazi hii.
I had no education. I would not be able to do this job. He said, as Moses was given two signs of the confirmation of his ministry, that I would be given two signs.
Akasema kama vile Musa alivyopewa ishara mbili za kuthibitisha huduma yake, kwamba mimi ningepewa ishara mbili.
One would be the praying for the sick, miracle, and the other would be to know the very secrets of the people's hearts.
Moja ingekuwa ni kuombea wagonjwa miujiza, na hiyo nyingine ingekuwa ungejua siri za mioyo ya watu.
I told him that I had been praying about this, that the people told me that it was of the devil, the ministry.
Nikamwambia kwamba nilikuwa nikiomba juu ya jambo hili ambalo watu waliniambia kwamba ilikuwa ni ibilisi, huduma hiyo.
He referred to me many scriptures, such as when Philip found Nathanael, and Nathanael came to Jesus.
Alinirejesha kwenye maandiko mengi kama vile wakati Filipo alipompata Nathanieli, naye Nathanieli akamjia Yesu. Mbona Yesu alimwambia mahali alipokuwa chini ya mti hapo Nathanieli alipompata.
Jesus told him where he had been, where he was under the tree when Nathanael found him. And many other scriptures, such as the woman at the well, how that she was revealed her sins to her.
Na maandiko mengine mengi kama vile yule mwanamke kisimani, jinsi ambavyo alifunuliwa dhambi zake.
When Jesus told her that she had 5 husbands, she ran into the city and said, this is the Christ.
Hapo Yesu alipomwambia alikuwa na waume watano. Alikimbia mjini na kusema huyu ndiye Kristo.
Many other scriptures he referred to.
Alirejea kwenye maandiko mengi mengine. Nikamwambia nitaenda.
I told him I would go. He gave me the assurance that he would be with me always.
Alinihakikishia atakuwa pamoja nami daima, kama ujuavyo ndugu Kopp na ulimwengu ujuavyo juu ya mambo makuu ambayo yamekuwa yakitendeka katika huduma hii.
As you know, Brother Kopp, and the world knows of the great things that's been taking place in the ministry. We were thinking about whether these visions I would remember them very long.
Tulikuwa tukiwazia kama maono haya ningeyakumbuka kwa muda mrefu sana.
Some time ago I had one, about 4 years ago, to be exact, of a little boy being dead on the side of the road, struck by a car and killed.
Wakati fulani uliopita niliona moja kama miaka 4 iliyopita, hasa la mvulana mdogo akiwa amekufa kando ya barabara, amegongwa na gari na kuuawa, naye alikuwa atafufuliwa kutoka kwa wafu.
And he was to be raised from the dead. Well, I told everybody about it, prophesied throughout the United States and Canada.
Vema, nilimwambia kila mtu jambo hili, nikatabiri kote Marekani na Kanada.
Thousands of Bibles had it written on their flyleaf that this would take place.
Likaandikwa kwenye ukurasa wa kwanza wa maelfu ya Biblia kwamba jambo hili litatukia. Siku moja tulipokuwa na miamsho huko Scandinavia, tulikuwa tukija kupitia Finland kutoka Kuopio, na kulikuwa na kundi la watu lililokusanyika kando ya barabara.
One day while we were having campaigns in the Scandinavian country, we were coming down through Finland from Kuopio, and there was a group of people gathered on the side of the road.
Walikuwa wakichungulia kiwiliwili fulani.
They were hovered over some sort of a farm.
Tukashuka tuangalie, huyo hapo yule mvulana mdogo.
We got out to look. There it was, the little boy.
Kila kitu tamasha, jinsi tu nilivyoonyeshwa.
Everything the scene just this way it was shown to me.
Nikamwambia ndugu Mo, angalia katika Biblia yako uone kama si ile tamasha.
I said to Brother Moore, look at your Bible and see if this isn't the scene. Yes, he said.
Naam, akasema.
I knelt down and asked our Lord Jesus to confirm his word that he had showed me, and it told me would come to pass.
Nilipiga magoti na kumwomba Bwana Yesu athibitishe neno lake aliyokuwa amenionyesha na kuniambia litatukia.
The little boy was brought to life again by our Lord Jesus.
Mvulana huyo alifufuliwa tena na Bwana wetu Yesu.
He's alive and healthy today.
Yuko hai na mwenye afya leo.
Brother Kopp, this is just a few of the things that our Lord Jesus is doing today in the ministry that he has committed to me.
Ndugu Kopp, haya ni machache tu ya mambo ambayo Bwana wetu Yesu anayafanya leo katika huduma alionipa.
To my humble opinion, is to confirm his word, the things that he promised that would happen in this day, we are seeing them take place today.
Nionavyo mimi ni kuthibitisha neno lake, mambo aliahidi kwamba yangetukia siku hii tunayoona yakitukia leo.
Now concerning the campaigns in Israel, Brother Kopp, I'll be very happy to serve our Lord in Israel.
Sasa kuhusu uamsho huko Israeli, ndugu Kopp, ningefurahi sana kumtumikia Bwana wetu katika Israeli.
I believe that my ministry will be very effective to the Jews, because as the Scripture says, the Jews seek signs, the Greeks wisdom.
Ninaamini huduma yangu itawachangamsha sana Wayahudi, kwa maana kama maandiko yasemavyo, Wayahudi hutafuta ishara, Wayunani hekima.
We believe many Jews and others there in the Holy Land will come to believe that the Lord Jesus Christ is the Messiah when they see a Christian fulfilling the prophecy of Joel in the Old Testament.
Tunaamini Wayahudi wengi na wengine huko katika nchi takatifu watakuja kuamini kwamba Bwana Yesu Kristo ndiye Masihi watakapoona Mkristo akitimiza unabii wa Yoeli katika Agano la Kale.
Yes, Brother Kopp, I'm sure that you're referring to Joel's prophecy in the Old Testament, Joel 2:28, how that he prophesied, saying that in the last days he would pour out his Spirit upon all flesh.
Naam, ndugu Kopp, nina hakika unarejea kwenye unabii wa Yoeli katika Agano la Kale, Yoeli 2:28, jinsi ilivyotabiri akisema kwamba katika siku za mwisho angeimwaga roho yake juu ya wote wenye mwili, wana na binti wangetabiri, wazee wangeota ndoto na vijana wangeona maono.
The sons and daughters would prophesy. The old man would dream dreams, and the young men would see visions.
Well, Brother Branham, I guess we'll have to say goodbye for this time.
Vema ndugu Branham, nafikiri hatuna budi kusema kwaheri kwa sasa.
It's certainly been a great pleasure and very edifying.
Kweli tumefurahi na kuishwa sana. Tutafanya hima kuondoka, bali tutakuona Mungu akipenda huko Chicago katika siku kadhaa zijazo.
We'll have to be running along, but we will see you, God willing, in Chicago in the next couple of days.
Vema mabwana, imekuwa ni furaha kuwa nanyi nyumbani mwetu usiku wa leo.
Well, gentlemen, it's been a pleasure to have you in our home tonight. We'll be praying together for the success of the Chicago meeting.
Tutakuwa tukiomba pamoja kwamba mkutano wa Chicago ufanikiwe, na kwa neema ya Mungu ninatumaini kukutana nanyi kule katika siku chache zijazo.
And by God's grace, I hope to see you there next few days.
Amina. Mngetaka chai kabla mjaondoka?
Thank you very much.
Lo, vema, asante sana dada Branham, hiyo itakuwa ni sawa tu.
Thank you.
Asante.
Thanks, honey.
Asante. Asante mpenzi.